E bwana, nimeona Lavalava kama vile anatizi, anajifanya anakuja kimziki, kafuta mapicha picha yote Instagram, kafanya nini sijui nani. Lavalava, mziki hautaki ekaeka, unaimba yaani tukuulize, unaleta mziki au unakuja kutia huruma? Kwa sababu sasa hivi hatuhitaji huruma, maana kwenye industry kuna mtu anaitwa Mbosso nakukumbusha tu, ameuteka mziki, unakuja kufanya nini? Kama unajiona mapanga ulioinua hajajinoa, rudi kaa chini, imba kaswida, tutakusapoti. Imba mapambio, tutakusapoti. Kama hujajipanga kimziki, manake nimeona unaifanya unatizi, unaifanya sio nini na nini na nini, mdogo wangu Lavalava, mziki unahitaji commitment. Are you committed? Are you committed? Au bado laana ya Mwambino inakutembelea? Bado laana ya Mwambino inakuvuruga? Na kushauri kama haupo tayari kufanya mziki, tulia, imba kaswida, imba pambio, tutakusapoti. Mziki unataka eka eka, dedicate, lazima ujidedicate kwenye mziki. Shauri yako, ngoja tuone, let's wait and see. Kelele nyingi, umefuta vitu kwenye Instagram. Nani kakwambia mziki unataka Instagram? Lavalava, mziki unataka commitment bas.
Hii hapo bana ndio kauli ya Mwijaku baada tu ya kumwona Lavalava ametiza ama ametoa jina la EP yake ambayo inajulikana kama Time. Sasa Lavalava bana ametangaza ujio wake mpya baada ya kuondoka lebo WCB, hajasikika mahali popote pale, lakini sasa kwa mara ya kwanza bana kupitia Instagram ya kwake Lavalava amesema kwamba anategemea kuachia EP yake very soon. Sasa Mwijaku hapa bana, sijui kama ndiye anampa ushauri Lavalava ama ndiye anampa vitisho, sababu amemwambia kwamba mziki unahitaji hekaheka, sio uje tu eti sababu wewe ni mwanamuziki alafu unakuja tu bila mpangilio wote, na amempa mfano wa Mbosso ambaye sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao pia ni mwenyewe aliondoka lebo ya WCB, lakini kaja vitofauti kabisa, kwa maana kwamba ameachia EP ambayo inajulikana kama RN3 ama Room Number 3 ambayo inafanya vizuri, lakini pia kuna moja kati ya jiwe ambalo linakimbiza sana mjini sasa hivi, nazungumzia ngoma ya Power. Sasa Mwijaku anamwambia Lavalava kwamba kuna mnyama ambaye anajulikana kama Mbosso ambaye sasa hivi ameteka bana soko la muziki. Sasa kama yeye pia anajipanga kuja, hakikisha kabisa kwamba amejipanga, na kama hajajipanga basi achana kufanya muziki wa Bongo Flava, aimbe vitu vya mapambio ama aimbe makasida, watamsupport, lakini kuhusiana na muziki wa Bongo Flava hakikisha kabisa kwamba amejipanga. Sasa kwa kauli ambayo Mwijaku amempa Lavalava, naomba pia unipe maoni yako pale chini. Unahisi kabisa kwamba Lavalava ni wakati mzuri wa yeye kuja ama inabidi ajipange kidogo, atafute namna ama mbinu nyingine ya kuja ili mashabiki waweze kumsupport? Na kama ni shabiki wa Lavalava niambie, do you think kwamba ni it's the right time, yani ni wakati sahihi kwake yeye kuja kuleta kitu kwa ajili ya mashabiki zake, ama aendelee kukaa ndani kidogo ajipange? Maoni yako tafadhali pale chini kwenye comment section.